Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Indonesia Joko Widodo aamuru kuhamishwa kwa wote walioathirika na tetemeko la ardhi kutoka kisiwani Lombok iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 90. Pande hasimu za Sudan Kusini zimefikia mwafaka kugawana madaraka ili kumaliza mapigano yenyewe kwa wenyewe yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu.
Ni furaha kubwa sana kwa watu wa South Sudan, kwa wale ambao wanaishi South Sudan Juba na South Sudan kote, kwa wale ambao wanaishi diaspora kama mimi mwenyewe.
Mahasimu wakubwa wawili wa kihistoria, Kanisa Katoliki na chama cha Kikomunisti cha Uchina, huenda wakafikia makubaliano ambayo baadhi ya waumini wahisi kugeukwa na kanisa.
Na katika michezo, Emmanuel Amunike ndiye kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Indonesia ametoa wito wa kusafirishwa kwa majeruhi wote hadi maeneo salama baada ya kuwatembelea waathiriwa wa tetemeko la ardhi uliowaua zaidi ya watu 90. Joko Widodo anasema huduma za dharura na hata ndege zaidi zinahitajika ili kuwaokoa watu kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi kutoka kisiwa hicho. Tetemeko la ardhi lilitokea umbali wa kilomita 31 kutoka Lombok na athari yake ilisikika hadi Balither. Kumekuwa na mitetemeko mingine midogo midogo 200 iliyofikia visiwa vingine karibu na eneo la tukio na kuathiri maelfu ya watu. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Tetemeko la ardhi lenye nguvu nyingi limewafanya watu kukimbilia usalama mitaani, kwani walihofia kurejea ndani ya majengo kwa sababu ya tetemeko mingine midogo midogo iliyoendelea kwa muda. Kulipokucha, picha halisi ya uharibifu uliokuwa umezuka ilijitokeza. Kilichosalia ni vifusi vya maelfu ya majengo, huku wakazi waliojawa na hofu wakikosa pa kujisitiri. Mamia ya watu waliojeruhiwa katika tetemeko hili la ardhi wanapokea matibabu katika maeneo yaliyotengwa kwa muda katika hospitali.
Saya baru selesai sholat Isya, lalu tiba-tiba ada goncangan, tapi goncangan itu tidak lokasi yang berdekatan.
Pindi nilipomaliza kuswali kulikuwa na tetemeko na likazidi kuongezeka kwa nguvu. Binamu wangu aliumia kichwa na kufariki dunia ukuta ulipomwangukia.
Jadi di situ ada tiga orang
Kuna watoto watatu nao pia walikufa.
rata.
Jeshi, mashirika ya kutoa misaada na wahudumu wa afya wanatoa misaada katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Shughuli za uokoaji zimetatizika baada ya barabara na daraja kubomoka, na utawala unahofia idadi ya watu waliokufa itazidi kuongezeka.
Watu wengi walifariki dunia baada ya kuangukiwa na majengo yaliyokuwa yakiporomoka. Kati ya watu 91 waliofariki, wote ni raia wa Indonesia.
Shughuli za uokoaji za kuwatafuta manusura zimezidi kutatizika kutokana na kutokuwepo kwa umeme. Bado kuna matumaini ya kuwapata manusura, kwani mtu huyu ameokolewa kutoka chini ya ukuta ulioanguka. Katika kisiwa cha Gili karibu na pwani ya Lombok, mashirika ya kutoa huduma za dharura yanashughulikia uhamisho wa watalii 1,000 wa kigeni walioathirika na tetemeko hilo. Japo ni eneo ambalo linapendwa kwa fukwe zake na barabara za matembezi marefu, wageni walioshtushwa wanapunguza likizo zao.
Nataka tu kuondoka, niende mahala salama, mahala ambapo sitakuwa katika hatari ya majanga ya kawaida.
Ni tetemeko la pili kutokea katika eneo la Lombok kwa wiki moja. Katika eneo ambalo hupata tetemeko mara kwa mara, wenyeji na wageni wameachwa wakijiuliza wakati tetemeko lingine litatokea.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Saudi Arabia imesimamisha kwa muda mpango wake na Canada wa kubadilishana wanafunzi kama hatua yao ya kujibu ukosoaji wa hivi karibuni uliotolewa na Canada wa kuwakamata wanaharakati wa kutetea haki za wanawake. Maafisa nchini Saudia pia wanaaminiwa kufanya mipango ya kuwahamisha wanafunzi wao waliofadhiliwa na serikali kusomea Canada na kupelekwa nchi zingine. Huku Japan ikitarajiwa kuvunja rekodi kwa kupata viwango vya juu zaidi vya joto, serikali inazingatia kusogeza saa mbele kwa saa 2 wakati wa msimu wa kiangazi katika miaka miwili ijayo, kupunguza athari za joto kwa wanamichezo wakati wa mashindano ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020. Kutokana na ugumu wa Japan kufuata mtindo wa kusogeza saa mbele, kwa sasa joto linapanda zaidi ya nyuzi 30 hata kabla ya saa 4 asubuhi. Rais wa Colombia Juan Manuel Santos amepuuza kama maajabu ya Musa shutuma kuwa yeye ndiye aliyepanga njama ya jaribio la kumuua rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Amesema kuwa madai hayo ya Rais Maduro wala hayaingia akilini na kuwa wakati huo alikuwa na mengine muhimu zaidi yaliyomshughulisha. Alikuwa kanisani kutawazwa kwa mjukuu wake. Mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, umeripuka kwa furaha hii leo huku umati mkubwa wa watu ukiingia mitaani kusherehekea makubaliano ya kugawana madaraka yaliyofikiwa na viongozi mahasimu wa taifa hilo jipya. Makubaliano hayo yatashuhudia Riek Machar akirejea serikalini kama mmoja wa makamu watano wa rais. Bwana Machar amesaini makubaliano hayo na Rais Salva Kiir nchini Sudan. Maelfu ya watu wameuawa na mamilioni kupoteza makazi yao baada ya mzozo wa nchi hiyo kuzuka miaka miwili baada tu ya kupata uhuru. Je, kuna matumaini kiasi gani baada ya hatua hii?
I believe that the
Naamini kuwa makubaliano haya yamefikiwa na kusainiwa katika hali salama, isiyo ya vitisho, wala kitu chochote kama hicho.
agreement have been signed in atmosphere that was not
Kwa hiyo yatadumu.
intimidated or whatever it has.
Makubaliano haya yatadumu.
So it will hold, agreement will hold.
That wisdom has worked, and therefore we are today celebrating.
Busara imefanya kazi yake, na kwa hiyo hii leo tunasherekea. Naamini siyo Juba peke yake ndiyo kuna sherehe, siyo Sudani Kusini pekee, bali duniani kote.
I believe it is not only in Juba that there are celebrations, or it is not only in South Sudan, it is all over the world.
Na kama alivyosema hapo Riek Machar, kumekuwa na furaha katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Kenya, ambapo kuna jamii kubwa ya raia wa Sudan Kusini wanaoishi katika nchi hiyo jirani.
Nina furaha kubwa sana moyoni kwa sababu kwa kitu iliyofanyika. Nataka kushukuru kwa wale wote waliokuwa pale kufanya kitu iweze ku happen. Sasa kitu naweza sema ni furaha kubwa sana kwa watu wa South Sudan, kwa wale ambao wanaishi South Sudan Juba na South Sudan kote, kwa wale ambao wanaishi diaspora kama mimi mwenyewe.
According to me, this peace is totally different from the first peace that was signed in 2015.
Kwa mtazamo wangu, makubaliano haya ni tofauti kabisa na makubaliano ya mwaka 2015.
We can see there is a big hope, which shows that everything is going to be well.
Tunaona kuna matumaini makubwa kuwa mambo yatakuwa sawa sasa. Sisi kama wananchi tunaona kuwa viongozi wetu hawa wawili wamekubaliana kuwepo na amani na tumefurahia sana.
Because as citizens, we see that both our leaders, they have really accepted that peace to be. And that's why as citizens, we are all happy for that.
Ni raia hao wa Sudan Kusini waishio nchini Kenya. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Indonesia ametoa wito wa kusafirishwa kwa majeruhi wote hadi maeneo salama baada ya kuwatembelea waathiriwa wa tetemeko la ardhi lililowaua zaidi ya watu 90. Joko Widodo anasema huduma za dharura na hata ndege zaidi zinahitajika ili kuwaokoa watu. Mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, umeripuka kwa furaha hii leo huku umati mkubwa wa watu ukiingia mitaani kusherehekea makubaliano ya kugawana madaraka yaliyofikiwa na viongozi mahasimu wa taifa hilo jipya. Makubaliano hayo yatashuhudia Riek Machar akirejea serikalini kama mmoja wa makamu watano wa rais. Kiongozi wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Moise Katumbi, Ijumaa na Jumamosi alifanya jitihada za kurudi nyumbani kupitia mpaka wa nchi hiyo na Zambia. Katumbi ana mpaka Jumatano kuwasilisha nyaraka zake za kugombea urais. Akizungumza na mwandishi wa BBC nchini Zambia, Katumbi amesema haelewi ni vipi kama mtoro aliyevunja sheria na anayefaa kuchukuliwa hatua, Rais Kabila amemkataza kuingia nchini. Amesema ataitumia katiba kugombea urais.
How can you refuse to a fugitive Go back in his country and to face the law?
Ni vipi unaweza kumkataza mtoro kurudi katika nchi yake na kuchukuliwa hatua za kisheria?
Because they have seen there is no case.
Ni kwa kuwa wameona hakuna kesi.
It's just interference of Mr.
Ni kuingilia tu Bwana Kabila kuhakikisha sigombei urais katika nchi yangu.
Kabila make me not to run in my country. So what is important for me is the peace in the country. And I'm going
Muhimu kwangu ni amani nchini, na nitaitumia katiba yetu kugombea na wala sitasalimu amri.
not going to surrender. These things of me not standing is going to bring back again problem in the country, instability in the region,
Mambo haya ya kunizuia kugombea yataleta shida nchini, ukosefu wa uthabiti katika ukanda mzima na barani Afrika. Kwa nini tusiige mfano wa Zambia, kila mtu aweze kugombea?
Africa. Congo is a continent.
Wacha raia wa Kongo wachague.
Why we can't follow example, Zambia?
Ninahitaji kuwa Kongo, ndiyo maana wakili wangu analifanyia hili kazi, na nitawatumia viongozi wa mataifa yote.
Let the people of Congo. Mr. Kabila is not a
Leo wakimtumia mtu huyu kuamua hatma ya Kongo, watakuwa wamekosea.
maybe it's clever. One day.
Ni Moise Katumbi huyo akihojiwa na mwandishi wetu wa Zambia Kennedy Gondwe. Baada ya miaka kadhaa ya mazungumzo ya siri, mahasimu wakubwa wawili wa kihistoria, yaani Kanisa Katoliki na Chama cha Kikomunisti cha Uchina, huenda wakakaribia kufikia makubaliano ya ajabu katika jitihada ya kukomesha mzozo wa miaka mingi kuhusu nani ateue maaskofu, Vatican au serikali ya Uchina. Makubaliano hayo, ikiwa yatakubaliwa, yatashuhudia maaskofu wasiopungua wawili walioteuliwa na Vatican wakiombwa kukaa kando. Mwandishi wa BBC anasema wakosoaji wanaona makubaliano hayo yanawasaliti wale ambao wamekuwa wakikandamizwa kwa sababu ya utii wao kwa Vatican. Chama Omar Matata ana taarifa zaidi.
Nchini Uchina hata sala inadhibitiwa na chama cha kikomunisti. Kwa muda wa miongo mingi, serikali inayoamini hakuna Mungu imeng'ang'ania kuteua mapadri na maaskofu katika kanisa Katoliki. Lakini kanisa hili mashariki mwa Uchina ni mojawapo miongoni mwa makanisa mengi ambalo limekuwa likipinga. Kwa kupinga amri ya serikali ya Uchina, askofu hapa ameteuliwa moja kwa moja kutoka Roma. Anajikuta sasa katikati ya maafikiano muhimu. Licha ya kutiwa kizuizini mara kwa mara kwa utiifu wake, Vatican inakusudia kumwomba akae kando. Askofu Guo hivi punde tu ameachiliwa tena huru na maafisa wa usalama wa taifa. BBC ilimuuliza kwa nini alitiwa kizuizini safari hii.
具体我们也不了解他们。
Sijui, nadhani wanataka wasionekane sana katika vyombo vya habari.
Vatican imekuomba ukae kando na umekubali.
Papa ni kiongozi wetu. Kama akiamua, ndiyo tunaitii amri.
Kama akipata amri hiyo, kama wengi hapa wanavyotarajia, basi waumini wake watadhibitiwa na askofu aungwaye mkono na chama cha kikomunisti badala yake. Katika seminari moja ya Hong Kong ambako wakati mmoja Wakristo walioteswa wa Uchina walikimbilia, makubaliano haya yanaonekana ya usaliti mkubwa. Kardinali Joseph Zen ana wasiwasi sana kwamba chama cha kikomunisti kitashika mamlaka ya uteuzi wote wa maaskofu siku za baadaye, huku Papa akibakia tu na haki ya kupinga.
How many times you can veto?
Utapinga mara ngapi?
What you can expect from the government?
Unaweza kutarajia kitu gani kutoka serikalini?
They are presenting their names.
Wanawasilisha majina yao.
Can you expect them to present good names, decent names?
Tunaweza kuwatarajia kuwasilisha majina mazuri, majina safi? Hapana.
No. With the new arrangement, they have in their hands the full right to make their own So.
Kwa mpango huu mpya wanazo mikononi mwao haki kamili kufanya chaguo lao. Kwa hiyo litakuwa chaguo baya.
Hatimaye Wakatoliki wa Uchina wataamua kama makubaliano hayo ni ya busara au ni usaliti. Chama Omari Matata, BBC.
Mashindano ya riadha ya bara Afrika yakamilika kwa mbwembwe jijini Asaba, Nigeria, huku Wakenya wakiibuka washindi kwa medali nyingi. Mabingwa pia wamefuzu moja kwa moja mashindano ya mabara. Tutasikia zaidi katika michezo na Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, Tanzania imemteua mchezaji wa zamani wa Nigeria Emmanuel Amunike kama kocha mpya wa timu ya taifa. Amunike ambaye hadi hivi punde tu amekuwa kocha wa ligi kuu ya Sudan Al Khartoum amesaini mkataba wa miaka 2. Mechi yake ya kwanza kama kocha wa Taifa Stars katika shindano kubwa kimataifa itakuwa mechi ya kufuzu ubingwa wa mataifa ya Afrika mwezi ujao dhidi ya Uganda. Amunike mwenye umri wa miaka 47 anarithi kutoka kwa aliyekuwa kocha wa Stars tangu mwaka jana Salum Mayanga. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ameambia BBC kuwa Amunike pia atasimamia timu zingine za Tanzania ikiwemo ile timu ya wachezaji chini ya miaka 17 na wale chini ya miaka 20. Mashindano ya Tour de Rwanda sasa, na mwendesha baiskeli wa Rwanda Samuel Mugisha ameingia katika mji wa Huye kusini mwa Rwanda akiwa anaongoza kwa muda wa saa 3 dakika 8 na sekunde 56 katika barabara yenye urefu wa kilomita 120. Raia mwenzake aliye katika nafasi ya pili ni Jean-Claude akiwa nyuma kwa sekunde 21. Haile Michael Mulu wa Ethiopia ameshika nafasi ya tatu. Mshindi wa mzunguko wa kwanza wa jana Lega Bazedin leo ameshindwa kuhimili barabara yenye kona na milima. Yuko katika nafasi ya 5 dakika 3 nyuma ya kiongozi. Kesho ni siku ya tatu ya mashindano kutoka mji wa Huye hadi Musanze ambayo inatarajiwa kuwa ngumu zaidi. Mshiriki kutoka Kenya ameelezea namna walivyolemewa.
Imekuwa ngumu kidogo, lakini tumesaidiana na team ndo tukafika same time na hii group ingine, lakini tumemiss breakaway ya kwanza. Sasa imekuwa shida kwetu na imekuwa ngumu kidogo.
Na makala 21 ya mashindano ya riadha barani Afrika yamefika kikomo mjini Asaba, Nigeria. Mashindano haya ya siku 5 yamewezesha Afrika kuwachagua wawakilishi wake wa mashindano ya mbio za mabara zitakazoandaliwa Ostrava, Czech mwezi ujao. Kila kitengo kimechaguliwa mabingwa wawili. Celestine Karoney anayoripoti hii.
Kijana mwenye umri wa miaka 16 akiwa mmoja wa walioishindia Kenya dhahabu na kuipokonya Afrika Kusini ubingwa wa mashindano ya riadha barani Afrika hapa Asaba, Nigeria. Ni ushindi usiotarajiwa baada ya Kenya kuwasili asubuhi ya siku ya mashindano kutokana na matatizo ya uchukuzi.
Kwa kweli hatukufurahia, lakini kwa sababu sisi tumetumwa na Wanakenya, mwanzo tukauliza kwamba watuombee vile tulikuwa na ile shida lote. So kwangu ni shukuru nyingi sana, ni shukurani nyingi ni kwenda kwa wakimbiaji.
Nilikuwa nimechoka, si ati sikukuwa nimechoka, nilikuwa nimechoka juu penye tulifika hapa hatukuwa na nini vizuri, so mwili ilikuwa imechoka. Ni ile tu unajikaza kuleta medali kwa country yako.
Mji wa Asaba, mwandilizi wa mashindano haya, ulidhihirisha umaarufu wake kwenye riadha Nigeria baada ya wakazi wake kufurika uwanjani kuwashabikia wanariadha.
Kuwaona nchi jirani zetu wakishiriki mashindano kwa pamoja kweli ilikuwa furaha tele.
Nyota wa Olimpiki duniani na pia barani kutoka zaidi ya mataifa 48 walishiriki, mbali na wale waliokuwa wakisaka kuweka historia au kuvunja rekodi. Mwanariadha Caster Semenya alisajili rekodi mpya ya Afrika Kusini katika mbio za mita 400.
Kukimbia na kuweka rekodi mpya ya taifa katika mita 400 sio jambo rahisi. Nimeweza kukimbia chini ya dakika 1 sekunde 56 katika fainali baada ya siku mbili tu. Inaonyesha kujitolea na kujiamini.
Aidha, mabingwa hawakuondoka mikono mitupu, kwani kwa mara ya kwanza katika mashindano haya walitunukiwa zawadi ya fedha. Kila medali ya dhahabu dola 3,000, fedha dola 2,000 na walioshinda shaba wakipata dola 1,000. Licha ya changamoto zilizokumba mashindano haya, inaonekana kuwa wanariadha na pia waliofika hapa kutazama mashindano walifurahishwa. Makala ya mwaka wa 2020 itaandaliwa kule Algeria. Celestine Karoney, BBC, Asaba, Nigeria.
Asante Celestine kutoka kule Asaba. Nani hayo katika michezo? Sasa narudishe kwake Zuhura.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo.
Biashara ya simu za mkononi nchini Zambia inashuhudia maendeleo makubwa kiasi cha kutoa leseni kwa kampuni ya nne ya mawasiliano ya simu na ambayo mhusika mkuu ni kampuni yenye hisa nyingi katika Unitel International Holdings BV, kampuni ya Uholanzi. Huku kampuni mpya nchini kama Vodafone zikizingatia zaidi data. Sheria mpya sasa zimetungwa katika kuziwezesha kampuni kuendesha biashara katika data na vile vile katika mawasiliano kwa sauti. Kwa hiyo zote zinatazamiwa katika soko la Zambia. Lakini sio wote wanafurahia hayo kama anavyoeleza Alex Muridhi.
Katika kipindi cha miaka 7, Cyprian Tembo amekuwa akitembea huku na kule katika biashara hii yenye shughuli nyingi Lusaka, akiuza kadi za simu za mkononi. Lakini hivi karibuni amekuwa aking'ang'ana. Hii ni kwa kuwa kadri kampuni nyingi za simu zinavyoingia katika soko, ushindani unakuwa mkali na kutolewa kwa muda wa bure wa mawasiliano huwashawishi wateja kuhama. Habari kwamba serikali imeamua kutoa leseni kwa kampuni ya nne sio muziki katika masikio ya Cyprian.
Itatoa athari mbaya kiasi kwamba kwa wingi wa makampuni ushindani utazidi na kampeni zaidi za mauzo. Kampeni hizi za mauzo tayari zimeathiri biashara yetu.
Huku ushindani ukiwa mkali, kampuni za simu zinajitokeza na ubunifu zaidi kupitia bidhaa zake. Kwa mfano, wateja wanaweza kujiongezea salio kupitia akaunti za benki na hatimaye kumruka mchuuzi. Lakini makampuni ya simu yanaelezea kwamba yanalilazimisha soko kufanya mambo kwa njia ya kisasa.
The level of innovation.
Bila ushindani, unagundua kwamba ubunifu hautakuwepo. Kwa upande wetu, tunaiona hii kama nafasi ya kuwa wabunifu, kujitahidi hata zaidi ya hapo awali.
Sekta ya mawasiliano nchini Zambia ni kivutio kikubwa, na kwa kampuni mpya itawabidi kupambana vikali kwa kila mteja anayejiandikisha katika nchi hii ya raia wanaopenda teknolojia. Lakini Cyprian Tembo anafikiria wimbi hili la ubunifu wa teknolojia litamwacha mifuko mitupu.
Serikali inafaa kuanzisha sera fulani ambazo zitazipendelea huduma zetu. Inafaa kuwaambia watu hawa kupunguza kampeni za mauzo.
Hili ni swala la ukilala unapoteza, na kwamba kubadilika na kuzingatia teknolojia ya kisasa ya kuwa dijitali haitakuwa ni jambo rahisi. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza naye hapo Robert Gange. Robert Gange anasema ni kuhusiana na ile taarifa yetu ya Sudan Kusini. Yeye ametokea Mbeya. Robert anasema nimefurahi sana kupatana kwa hawa jamaa, moyo wangu una furaha mno. Stephen Kagwanda Ndabila wa Green City Tanzania anasema makubaliano hayo ni mazuri, tatizo ni mzigo mkubwa kuendesha serikali yenye makamu watano na wabunge wapatao 550 kwa kodi za wananchi. Na Joe Zakayo anasema enyi Sudan, lindeni furaha mlionayo kwa sasa na mkumbuke mlikotoka. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video na hata matangazo yetu ya Dira ya Dunia unayapata kwenye mtandao huo. Na hatimaye tazama namna wanavyojirusha na mpaka kupiga mbizi katika ziwa moja huko Uswisi. Tizama. Hey. Parefu hapo. Katika mashindano haya ya dunia kupiga mbizi ya Red Bull, wanaume kwa wanawake hujirusha kutoka juu ya majabali. Gary Hunt kutoka hapo Uingereza ameshinda kwa mara yake ya kwanza na Lisen Richard ameshinda upande wa wanawake baada ya kupata majeraha msimu uliopita. Walikuwa na watazamaji zaidi ya 8,000. Cheki vitu hivyo da. Unaona?
Wenzetu pale pwani pia vijana wanafanya mambo haya. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Ala. Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.